Hi guys, how are you? Welcome back to Nelly TV. My people, continue subscribing, liking, commenting. Na mambo yatakuwa sawa. Si namna hiyo? Yeah. And so, iko hivi. Kuna kitu nimeona hapa YouTube kwa watumishi wa Mungu. But huwa wanasema ni wapakwa mafuta, achana nao. But the reason why watu siku hizi wanaogeaga kwa mapastors ni kwa sababu pastors wamekuwa wengi. Pastors siku hizi watu wanatumia jina la Mungu, wanajiita mapastors na si mapastors. Wamekuja kuchanganya wale the true men of God, wamekuja kuharibu. Unaelewa? Wamekuja kuharibu. So watu wakiona pastor, unapata pastor amefanya mistake moja, sasa watu wanachukulia tu mapastors, mapastors. Unaona? Wengine wanaibia watu, then wakati wanakuja kusema huyu pastor ameibia mtu, hawasemi huyu pastor, wanaanza kusema mapastors. Sasa mapastors wote wanafunikwa pale. Wakisema huyu pastor amenajisi mtoto, hawasemagi huyu pastor. Unaanza kusikia mapastors wana grupu sasa, na wengine wako innocent. Mtu kama Pastor Joshua. Pastor Joshua is a true man of God. Pastor Joshua aliitwa akaitika, is a true man of God. Na ninataka kusema hii, na hata before nisemee, wacha niambie Mungu nisamehe kama nitakuwa nimesema vibaya. Kwa maana wakati mwingine katoto kanaweza advice mtu mkubwa, kamtoto kanaweza pea mtu mkubwa advice, inalingana ni nini. So acha niseme hivi, vita iko YouTube na watu inafaa wajue. Mlikuwa mnasikia Bahati Bukuku akiimba Mungu na shetani wanafanya kampeni. Ndio sasa huu wakati huu sasa hiyo wimbo ya Bahati Bukuku inatimizika. Ndio hii sasa. Ama mnataka mjue aje? Mungu na shetani wanafanya kampeni. Dande amesimamia upande wa shetani. Senior Dave amesimamia upande wa Mungu. Pastor Joshua amesimamia upande wa Mungu. Freddy wa Mungu. Dande na kikundi yake ya shetani. Kuna vikundi mbili vinabishana nguvu. Vinabishana nguvu. Lakini tumeishi kujua kuna siku nguvu za shetani zitakuja kushinda nguvu za Mungu. Shetani atapayukwa, payukwa, payukwa, baadaye Mungu wetu aonekane. So watu walikuwa wanasema ati Apostle Joshua, sema ukweli. Senior Dave is acting, sema ukweli. Mnalazimisha Apostle Joshua aseme kitu yenye si ukweli. Because Pastor Joshua amekuwa akifanya kazi na Senior Dave. Tulimuona akienda hadi Zanzibar. Imagine kujitolea tu kwenda hadi Zanzibar kuokoa watu. Kuokoa watu. And then utapata wengine wanamlazimisha. Hii kikundi ya Dande inamlazimisha ati aseme Senior Dave is acting. And then Apostle Joshua anasema hata awaambie Senior Dave is acting, awaambie Senior Dave is not acting, hawatamwamini. Na mimi nataka kuambia hivi Apostle Joshua, you are a true man of God. Usipeleke watu hivi. Jibu vile vile Mungu amekuambia. Jibu mtu vile Mungu amekuambia. Umefanya kazi na Dave. Mtu anakuuliza Senior Dave is acting or not acting. Ambia watu.
Senior Dave is not acting. Senior Dave is doing the real thing. Senior Dave is helping people. Simama na ukweli wako na utakuwa huru. Usipee watu njia mbili. Wewe waambie, mwambie Senior Dave is not acting. Kwani atakuja kutoka kwa kanisa yako? Kwani atakuja kuendeshea gari? Kwani yeye ndiye analisha familia yako? Ukisema Senior Dave is not acting, nani kwani ni mwanadamu yupi uko na kitu yake atakuja kunyang'anya? If you just say Senior Dave is not acting. Ambia watu Senior Dave is not acting, mwenye atasikia sikie, mwenye hataki aende. Kwani ni kesho? Usibembeleze mwanadamu, bembeleza Mungu wako peke yake. Nimeona headline live ingine ulikuwa ati unasema mafans walikuacha. Apostle, usililie fani amekuacha, lilia Mungu wako amekuacha. Fan, mwanadamu, unasema mwanadamu amekuacha. No. Sema Mungu wangu ameniacha, lia Mungu wangu ameniacha. Alikuwa amenipea familia, alikuwa amenipea kanisa, sasa nitafanyaje? Lia hivyo, lakini usikuje kulia ati mfani alikuacha. Kwani fani ndiye anakupea uzima? Fani akupei uzima? Fani akupei uzima. Sasa the problem with our Apostle Joshua, akaona shida ya kwanza, our apostle ni mtu wa kukasirika. Pastor Joshua ni mtu anakasirika haraka. Number 2, Apostle Joshua ako na roho ndogo. Kweli wanadamu wafanani. Apostle Joshua ako na roho ndogo. Alafu Apostle Joshua ukimwambia kitu mbaya atakuwa na recall. Ukimwongea vibaya atakuwa na recall. Hasaungi. Apostle Joshua, usikuje online kujibizana na mwanadamu. Usikuje online kujibizana na mwanadamu. I like Apostle Nancy, Pastor J. Unawasikiaga wanajibizana na watu. Pastor J and Apostle Joshua, Apostle Nancy. Umewahi wasikia wanajibizana na watu kwa mtandao? But wanakujanga tu wanaombea. Wanaombea maadui. Wewe sijui mbona unakuja kujibizana na wanadamu kwa mtandao. Unakasirikia nini? Mwanadamu anataka kufanya ukasirike. Why? Wewe endeleza injili. Pastor Ezekiel hadi alishikwa akapelekwa ndani. Ile wakati ya mambo ya Shakahola alipelekwa ndani, lakini sasa bado anahubiri. Bado leo hii kwa mitandao mtu anatengeneza, wanatafuta sijui wanatoa wapi wafanyikazi wenye walikuwa wanafanya na kwake kazi, wanakuja kusema vile Pastor Ezekiel anafunga manyoka, sijui saa ngapi anakuwa sijui mamba, sijui. Lakini Ezekiel is preaching, oh. Amefunga masikio, ameweka nta kwa masikio yake. So Apostle Joshua, mimi naweza kuambia weka pia nta kwa masikio yako, injili itaenda sawa sawa. Pastor Kanyari, Pastor Kanyari, watu wanaongea hata usiku huu wanaongea huu, kuna watu wanamuongea, lakini pastor si anahubiri, si kanisa linajaa. Hasikizi ya watu, hasikizi ya watu. Apostle, wacha kusikiza mambo ya mafans, negative fans. Uko na director, kama uko na director mwambiege akusomege comments zile positive. Wachana vitu za negative, usiangalie mambo na negative, kwa sababu ukiangalia comments za negative zinakukwaza. Ambia mtu akusomenge, akutafutie zile comments positive akusomea basi. Yes, usikasirike. Tuko kwa kampeni ya Mungu na shetani. Tunafanya kampeni. At last Mungu wetu atawin. Mungu wetu atawin. Hadi hapo Pastor Elijah juzi amelia. Dande, dande, dande. Amelia, machozi ikatoka. Na hiyo machozi haiwezi enda bure kwa sababu Mungu ako na Atakuja kumpanguza hiyo machozi. Na wakati hiyo machozi ilikuwa inatoka, kuna mtu mwenye alimkosea naye atakuwa analia wakati yeye ataanza kucheka. Wakati Pastor Elijah ataanza kucheka, yule mtu ambaye aliishi kumsumbua na kuita jina lake, hiyo wakati naye ataanza kulia, Dande naye ataanza kulia. So Apostle Joshua, cool down. Cool down. We ni mtumishi wa Mungu, usifuate mambo ya online. You are a true man of God and your work is real. Unaondoa watu mapepo, unaponya watu. Mungu amekupa kipawa na uko na neema. Wacha kufuata mafans, negative fans online. Wacha kufuata. Ni hayo tu. Kama nimekosea, forgive me oh. Forgive me oh. But Apostle Joshua, we love you. We love you with our all hearts. Senior Dave fans love you. And we shall continue loving you. Mwanadamu asifanye utoke kwa mtandao. Don't show people your weakness. Don't show fans your weak, negative fans your weakness. Utoka kwa mtandao alafu sasa ndio wataanza. Unafikiria ukitoka kwa mtandao still watakuongea tu. Sasa ndio wataongea zaidi. Nani alikuambia ukitoka kwa mtandao hawatakuongea? Kwanza sasa ndio watakuwa nakumbuka. Watakuwa wanapata nguvu, wanajisifu, wanasema tulimuondoa. Tuliondoa Apostle Joshua, ako wapi? Watapata nguvu. You are a man of God. Stand. Wear your shoe. Kiatu yako hakuna mtu mwenye anaweza toshea. Vaa hicho kiatu na usimame wima na ukemee maovu. Ate. Bye bye. Mimi nimeenda kwangu, nataka nilale. Nataka nilale. Nimeomba msamaha kama nimekosea. Mnisamee juu hakuna mtu safi safi. Hakuna mtu safi kwa.